Karibuni sana. Silabi ni herufi au sehemu ya neno ambayo hutamkika kwa tamko moja. Cha muhimu kujua ni kuwa silabi ni tamko moja la sauti. Kwa mfano, neno baba lina tamko mbili, yaani silabi mbili. Tuwakilishe kila tamko moja kwa pigo moja la makofi ili kuelewa kwa urahisi. Ba, ba, silabi mbili. Wakati, silabi tatu. Umuhimu, silabi nne. Ukitaka kuzama ndani kuelewa maana ya silabi, ni kipashio cha kifonolojia kinachohusu matamshi ambacho sauti za lugha hutamkwa mara moja kwa pamoja kama fungu moja la sauti. Kuna aina mbili za silabi katika Kiswahili, silabi huru na silabi funge. Mifano ya silabi huru ni na, da, cha, ba, ta. Unaona silabi huru zote hizi zinaishia kwa irabu a pale mwisho. Hivyo basi, silabi huru pia huitwa silabi wazi na huwa na sifa mbili. Kwanza ni silabi ambazo huishia kwa irabu au vokali. Je, unakumbuka somo letu la awali kuhusu sauti? Angalia link pale chini. Silabi huru huishia kwa sauti a, e, i, o, u. Kimsingi, maneno mengi ya lugha ya Kiswahili sanifu ambayo yana asili ya Kibantu huundwa kwa silabi huru. Kwa mfano, katika neno bata lina silabi mbili, yaani tamko mbili, ba na ta. Ba imeishia kwa irabu a, nayo ta kwa irabu a vile vile. Neno mageuzi lina tamko nne, yaani silabi nne, na silabi zote nne zinaishia kwa irabu. Ma inaishia kwa irabu a, e inaishia kwa irabu e, u ni irabu na z inaishia kwa irabu i. Mifano ya silabi funge ni hii hapa. Kumbuka hizi si sauti, ni silabi za herufi moja. Zinaitwa silabi funge kwa sababu zimefungwa pale mwishoni kwa kuishia kwa konsonanti. Silabi funge hupatikana katika maneno ya Kiswahili yanayokopwa kutoka katika lugha nyingine. Kwa mfano neno labda. Kwa mfano katika neno rais lina silabi tatu, ra, i, s, yaani tamko tatu. Ile saa pale mwishoni ndiyo silabi funge na ni konsonanti. Neno Alhamisi lina silabi tano, a, l, ha, mi, si. Unasikia mipigo yote? Shukran sana kwa kusubscribe na kunisikiliza.